Nimekuja kuwaambia broiler usiku mwema, niwawekee na chakula. Leo nawaanzishia grower. Kasoro siku 3. Cheki wanavyogombania chakula sasa. Grower leo wanaanza, broiler leo wanaanza grower. Watakuwa wanakula kwa kipimo. Hapa hapo broiler hapo 200, 100 na kitu hapa. Naona tu kama wako wachache. Tangu nilivyowanyang'anya, nilivyotenga mchana, nilikuwa nimewatenga. Baada ya kuwatoa Sasso, nikawa nimewaacha grower, broiler, na nilikuwa nimewanyang'anya vyombo vya chakula. Nilitaka waokote chakula walichomwaga chini chote. Sasa baada ya kumaliza kile chakula, wakaona hakuna dalili ya kupewa chakula, wakaanza kulala. Sasa saa hizi ndio nimekuja kuamsha niwape chakula cha jioni. Ndio hivyo, na hii ni grower. Kwa mara ya kwanza grower itawasumbua kidogo kwa sababu punje zake ni kubwa kubwa. Wakati sasa wanaendelea na starter mpaka wafike mwezi mzima. Leo tumeanza na kwa broiler tumeanza na grower kwa sababu waga wanatumia mfuko mmoja tu wa starter na wanatumia kwa muda wa wiki moja na siku 5, siku 4. Kwa hiyo kesho kutwa wanapata gombolo. Kwa hiyo kama kesho kutwa wanapata gombolo, maana yake kasoro siku 2 tu ili waweze kupata nini? Waweze kuanza grower. Na ndio maana leo nimewapa grower kwa sababu huwa awali starter wiki 2 kamili. Wanakula starter wiki moja na siku 5, wiki moja na siku 4. Ndio maana leo nimewaanzishia grower. Hawa sasa wanaanza kuandaliwa kwa ajili ya kula nyama. Sawa? Wakati wale kule, wale wanakuzwa bado wanalelewa, kwa hiyo wale wataendelea kula starter. So kwa broiler sasa tuhesabie huu ndo mfuko wao wa pili, kwa sababu mfuko wa kwanza ulikuwa starter. Alafu kwa Sasso tuhesabie hii starter ni mfuko wao wa pili, kwa sababu mfuko wa kwanza walikula starter. Tunaelewana? Hapo hesabu sasa. Hapo hesabu hapo. Tunaelewana? Nimefungua mfuko wa tatu ambapo kwa broiler utakuwa ni mfuko wa pili, lakini starter ya pili kwa Sasso itakuwa ni starter ya pili, mfuko wa pili. Hapa kazi kuelewana hapa. Mjitahidi tu kunielewa. Kwa hiyo sasa tumeanza na grower hii hapa ndio tumeifungua leo, na hii hapa ni grower mfuko wa 5 ambao ulibaki intake ya miezi mitatu minne iliyopita, ndio ilibaki nusu. Ninaposema mifuko mitano, mfuko wa 5 huwa uishi. Hii ndio iliyobaki ambayo watakula hawa pia. Kwa hiyo sasa tumeanza na hii. Kibarua nilicho nacho ni kwenda dukani kununua starter 2 au 3 kwa ajili ya Sasso waweze kufunga mwezi. Kwa sasa hivi starter wanaweza wakala hata wiki isiishe, kwa sababu kadiri wanavyokuwa ndo wanaongeza kiasi cha chakula. Sasa hapo tutakwenda pamoja na tuone nini kitaendelea katikati ya Sasso na grower na broiler. Broiler wataendelea kula grower, lakini Sasso wataendelea kula starter mpaka pale watakapokuwa wamefunga mwezi mzima.
Wana wiki 2 bado na wenyewe kesho kutwa wakipata ile gomboro watakuwa wamefunga wiki 2. Kwa hiyo na wao wana wiki 2 bado. So nimekuja kuwaambia hawa jamaa goodbye. Tomorrow ndo kesho. Wacha wang'ang'ane na hii punje kubwa kubwa. Wataizoea tu mpaka kesho jioni watakuwa wameshaimaster vizuri, kwa sababu hiki chakula kishaingia tu kwenye mate kinayeyuka tu. So watapata shida mwanzo tu hapa. Sawa jamani, mimi nawapenda, usiku mwema. Msisahau kusikiliza matangazo. Napoona tangazo linapita, liache tu lipite, halafu wewe uendelee kusikiliza video yako, usiskip tangazo. Hiyo ndo namna pekee unaweza ukani support kwa kusikiliza hilo tangazo, ili na mimi niweze kupiga hatua. Kama unafurahia huduma yangu, basi naomba tu ni support kwa kusikiliza tangazo, usiskip. Sawa jamani, nawapenda. Usiku mwema.